Maisha na Afya wiki hii. Je, unafahamu namna mabadiliko ya hali ya hewa yanavyoathiri afya zetu? Africa inakabiliwa na kiwango cha juu cha joto ambacho ni hatari kwa afya zetu. Haya yote unayapata kupitia Maisha na Afya wiki hii. Mimi naitwa Mkamiti Kibayasi na wiki hii tunaangazia mabadiliko ya hali ya hewa. Ni jambo linaloathiri sana hali ya hewa, joto na mazingira yetu. Athari za mabadiliko ya hali ya hewa ni pamoja na uchafuzi wa hewa, kuongezeka kwa matukio ya hali ya hewa kali kama vile joto, kuongezeka kwa viwango vya bahari na joto kali. Na mabadiliko haya yanaweza kuwa na athari mbaya kwa afya zetu, ikiwa ni pamoja na kuongezeka kwa magonjwa ya mifupa na changamoto za afya ya akili, kulingana na wataalamu wa afya. Shirika la Afya Duniani WHO linasema kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanatarajiwa kusababisha takriban vifo 250,000 kwa mwaka kutokana na utapiamlo, malaria, kuhara na msongo wa mawazo kati ya mwaka 2030 na mwaka 2050. Na watu walio hatarini zaidi ni pamoja na watu katika nchi za kipato cha chini na cha kati, watoto, wazee na wale walio katika matatizo ya kudumu ya kiafya. Na athari mbaya zaidi zinakwenda kwa afya ya uzazi kwa wanawake na wasichana pamoja na haki. Tunaanzia katika kanda ya Africa ya Kati ambapo mabadiliko ya hali ya hewa duniani pia yanashuhudiwa nchini Rwanda. Idi Ligongo anaisimulia ripoti hii.
Rwanda inashuhudia athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Takwimu rasmi zinaonyesha kuwa mafuriko, ongezeko la joto na maporomoko ya ardhi ni changamoto kubwa katika nchi hiyo. Kuna athari nyingi zinazojitokeza na athari za kiafya haziepukiki, anasema Dr. Amil Nzayisenga, ni mtaalamu wa afya katika hospitali ya Kibagabaga mjini Kigali.
Nk'umuganga nemera ko climate change cyangwa se impinduka mu kirere bigira uruhare mu mibereho cyangwa se bigira uruhare mu mihindagurikire y'imibereho mu buzima bw'abantu.
Kama daktari ninaamini kuwa mabadiliko ya hali ya hewa yanachangia kwa kiasi kikubwa katika kuathiri maisha ya kila siku ya binadamu. Naweza kuelezea hivi kwa mfano wa hivi karibuni wa majanga tuliyokumbana nayo kama Wanyarwanda miezi michache iliyopita, ambapo wananchi wa wilaya za Rusizi na Rutsiro walikumbwa na majanga makubwa ya mafuriko.
Ndabisobanura muri ubu buryo. Reka wenda ntangire ntagiye kure ntanga urugero ku ngorane Abanyarwanda muri rusange twahuye nazo mu mezi make ashize, aho abatuye akarere ka Rusizi ndetse na Rutsiro bibasiwe n'ibiza.
Majanga hayo yalipelekea vifo vingi na yote yalikuwa ni matokeo ya mabadiliko ya hali ya hewa na ongezeko la joto duniani.
Ibiza byaje biturutse ku mihindagurikire y'ikirere maze bitwara ubuzima bw'abantu. Abantu benshi, reka nk'urugero nk'abantu barwara asima, nk'iyo turi mu gihe cy'ubukonje, igihe cy'ubukonje ni nakita nk'imbarutso, hari igihe kiba nk'imbarutso rero ku bantu barwara asima, ugasanga.
Watu wengi hasa wale walio na matatizo ya pumu wanaathiriwa vibaya na majira ya baridi ambayo ni kali kuliko ilivyo katika msimu wa kawaida.
Wataalamu wanasema mazingira pamoja na haki za binadamu ni zimechangia katika mabadiliko ya hali ya hewa. Wanasema michakato ya asili kama vile milipuko ya volkano imeathiri hali ya hewa duniani na ukuaji wa viwanda. Harakati za binadamu zimetoa kiasi kikubwa cha carbon dioxide na vitu vingine katika anga ambavyo vimebadilisha hali ya hewa ya dunia, anasema mwanaharakati wa mazingira Yvonne Giramata.
Nko mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, ugiye kureba ubona mu gihe cy'izuba nk'iki ngiki turimo, twarabaga nk'ikigereranyo kiri hejuru cyane, twarabaga turi nko ku gipimo cya 31 dogere Celsius y'ubushyuhe mu gihe hashyushye cyane, ubwo ni igipimo cyo hejuru.
Siku za nyuma hapa Rwanda, wakati wa kipindi cha joto kali, joto la juu sana tuliokuwa nalo ni digrii 31 Celsius. Lakini leo kuna ongezeko la Celsius ya digrii 1.8 ambapo sasa tunafikia digrii 32 au hata 33 Celsius katika msimu wa joto.
Ariko umunsi wa none ugiye kureba usanga ryariyongereyeho 1.8 dogere Celsius, ku buryo usanga tugera ku kigero cya 32.8 cyangwa 33 dogere Celsius.
Kadri binadamu anavyoendelea kukua na kustaarabika katika suala la uvumbuzi katika sekta tofauti, watu wamejikita katika baadhi ya shughuli kama vile ukataji miti ambao hatimaye ulisababisha matatizo ya mabadiliko ya hali ya hewa, sio tu hapa Rwanda lakini kila mahali duniani.
Muri uko kukirema, muri uko gushaka kubaka inganda, amazu menshi, baratema amashyamba, barubaka ku misozi.
Rwanda imechukua hatua kadhaa kushughulikia athari za mabadiliko ya hali ya hewa ikiwa ni pamoja na kuanzisha mfuko wa hali ya hewa ya kijani Green Climate Fund na kusaidia ubunifu katika sekta za afya na nyinginezo. Idi Ligongo, VOA Swahili, Washington.
Rebecca Hope ni mkurugenzi mtendaji wa Y-Labs, shirika la kimataifa linalohusiana na utafiti lenye makao yake California nchini Marekani. Anafafanua zaidi juu ya athari za mabadiliko ya hali ya hewa kwa wanawake na jinsi ambavyo jamii huko Africa zinavyoweza kupata mabadiliko ya hali ya hewa.
We're looking at a prediction that over the next decades, we're going to see 25 million to 1 billion people on the move. Now, what does that mean for young women?
Tunaangalia utabiri kwamba katika miongo ijayo tutaona watu milioni 25 hadi bilioni 1 kwenye hatua hiyo.
We know that after climate disasters, rates of violence go up against women, rates of unsafe abortions, rates of unplanned pregnancy.
Hii inamaanisha nini kwa wasichana? Tunajua kwamba baada ya majanga ya hali ya hewa, viwango vya ghasia vinaongezeka dhidi ya wanawake, viwango vya utoaji mimba usio salama, viwango vya mimba zisizotarajiwa.
We estimate that over the next 20 years, 14 million women will lose access to contraception. So when we think about this, about women on the move and how we support their healthcare, we have to think differently about how we deliver
Tunakadiria katika kipindi cha miaka 20 ijayo, wanawake milioni 14 watapoteza fursa ya kupata huduma za uzazi wa mpango. Kwa hivyo basi tunalifikiria hili kuhusu wanawake na jinsi tunavyoweza kuwasaidia huduma zao za afya. Lazima tufikirie tofauti kuhusu namna tutavyotoa huduma za afya kwa watu hawa.
Technology offers one potential avenue to provide more flexibility and adaptability in the way that we offer health services. So options like digital sex education, digital access to ordering contraception, digital self-care for mental health.
Chaguo kama elimu ya ngono kwa njia ya dijitali, fursa ya ufikiaji uzazi wa mpango kidijitali, utunzaji wa kibinafsi wa kidijitali kwa afya ya akili ambayo inaathiri sana na majanga ya hali ya hewa na mabadiliko ya hali ya hewa kwa vijana.
Impacted by climate disasters change for young people. So I think there's opportunity to really innovate in the healthcare space to be able to offer young people more options in the way they access healthcare. It's not a replacement for traditional health services and health workers, but I think it's another tool in our Another option are longer-acting methods, so long-acting HIV treatments, long-acting contraception, self-administered contraception, other ways that we can support young women and minimize disruptions to healthcare from the impact of climate change.
Kwa hivyo nadhani kuna fursa katika kubuni nafasi ya huduma ya afya kuweza kuwapa vijana chaguo zaidi kwa njia ambayo huduma za afya zinafikiwa. Sio kubadilisha huduma na kuleta tiba za asili na wafanyakazi wa afya, lakini nadhani ni njia nyingine katika zana zetu. Chaguo jingine ni njia za matibabu ya muda mrefu, matibabu ya HIV ya muda mrefu, uzazi wa mpango unaoratibiwa kibinafsi, njia nyingine ambazo tunaweza kuwasaidia wanawake vijana na kupunguza usumbufu wa huduma za afya kutokana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa na uhamishaji wa watu wengi.
Most of our focus is in sub-Saharan Africa and South Asia, but also in the US and Central America. And one of the things I would say about climate change is that the regions with the highest youth populations are the regions that are likely to be most hit by the impacts of climate change. They are also the regions the least carbon dioxide emissions.
Lengo letu kuu lipo Africa Kusini mwa jangwa la Sahara na Asia Kusini, lakini pia nchini Marekani, Amerika ya Kati.
So we have to plan really ahead for that, for a future where we are putting funds and planning for the long term to be able to
Na moja ya mambo ambayo ningesema juu ya mabadiliko ya hali ya hewa ni kwamba maeneo yenye idadi kubwa ya vijana ni yale ambayo yanaweza kuathiriwa zaidi na matokeo ya mabadiliko ya hali ya hewa.
Right now we have many governments working with kids, how we can kind of elevate the voice of young people in those regions.
Pia ni maeneo ambayo yanachangia kidogo kwa uzalishaji wa carbon dioxide.
We hear specifically like in the last decade and really advancing attention to the climate crisis.
Kwa hivyo lazima tupange hilo kwa siku zijazo, ambapo tunaweka fedha na mipango ya muda mrefu ili kupunguza athari za mabadiliko ya hali ya hewa kwa afya za vijana.
But there are some incredible climate leaders that are really coming with a very different lived experience from sub-Saharan Africa, where the climate crisis impacts are being felt immediately. So we'd love to see more attention to climate leaders from the Global South.
Shirika la hali ya hewa duniani linaripoti kwamba kuwa joto kali limeathiri sehemu kubwa ya ukanda wa kaskazini msimu huu wa joto, na kwamba hii inasababisha uharibifu mkubwa sana kwa afya ya watu pamoja na mazingira. Mwaka 2023 uko kwenye njia ya kuwa moja ya miaka yenye joto zaidi kwenye rekodi. Ripoti zinaonyesha kwamba ongezeko la vifo vinavyohusiana na joto duniani wakati joto likiongezeka juu ya nyuzi joto 40 Celsius katika maeneo mengi mno. Africa inakabiliwa na baadhi ya viwango vya juu vya joto katika maeneo yake ya ikweta. Takwimu kutoka taasisi ya Wise Voter zinaonyesha kwamba nchi 10 zenye joto zaidi barani Africa mwaka 2023 ni pamoja na Mali, Senegal, Burkina Faso, Niger na Mauritania. Sasa je, kwa kiwango gani umepata ongezeko la hali ya hewa la joto kali mahala unapoishi? Na unachukua tahadhari gani wakati ambapo hali ya hewa inakuwa ya joto kali zaidi? Inaelezwa kuwa jitihada za kubadilisha mitazamo kwa wananchi juu ya umuhimu wa tohara kinga kwa wanaume katika mkoa wa Mara huko Tanzania kumesababisha pakubwa kupunguza kesi ya maambukizi ya virusi vya HIV na ukimwi katika mkoa huo. Takwimu zilizotolewa na mganga mkuu Mara zinaonyesha tohara inayofanyika katika vituo vya afya inasaidia sana kupunguza maambukizi ya HIV kwa asilimia 60. Mwanahabari wetu Idi Uwesu anasimulia zaidi ripoti hii kutoka Dar es Salaam.
Anakuja wanamtenga,
Huyu ni Mzee Chetu, si jina lake halisi, mmoja wa viongozi wa kimila katika moja ya koo mkoani Mara, ambaye hivi sasa anashiriki kushawishi mabadiliko, akieleza mambo yalivyokuwa hapo awali kabla ya jitihada za kuelimisha jamii kuhusu athari za tohara za jadi.
Kipindi cha nyuma mtoto alikuwa ni kweli kabisa, alikuwa kama akitokwa na damu nyingi, bahati mbaya akafa, alikuwa hazikwi nyumbani, lakini sasa hivi tunazika nyumbani.
Tumeanza huduma za PEPFAR kiukweli, kwanza kulikuwa kipindi kile swala la upimaji lilikuwa
Dr. Zabron Masatu ni mganga mkuu wa mkoa wa Mara, amesema baadhi ya koo hapa Mara hazifanyi kabisa tohara na hivyo kufanya utaratibu wa kutoa elimu na huduma za kitabibu za tohara kuwa jambo la muhimu katika vita dhidi ya maambukizi ya VVU.
na hiyo hii imeweza kuhakikisha kwamba tunatoa huduma ya tohara ambayo kisayansi imethibitika kwamba inapunguza maambukizi ya ukimwi kwa 60%. Na hii imekuwa ni mojawapo ya mafanikio makubwa sana katika mkoa wetu, kwa sababu tuna jamii ambazo kwa tamaduni zao tohara lilikuwa ni jambo ambalo sio la kipaumbele sana. Kwa mfano jamii ya watu wa Rorya.
Hiki ni kituo cha afya cha Bikira Maria Mama wa Tumaini hapa Masanga. Ni miongoni mwa vituo ambavyo vinapata miradi ya AMREF kupitia PEPFAR ambayo inasaidia kutoa huduma za tohara kwa wanaume za kitabibu.
Kwamba hii miaka ambayo igawanyike ni mibaya.
Nakutana na Juma Msenda, ana umri wa miaka 22, mwanafunzi wa kidato cha 4 hivi sasa, ambaye alitoroka nyumbani kwao baada ya kukataa kufanyiwa tohara ya jadi.
Nyumbani nilizuiliwa kabisa, lakini kutoka kabisa nilimwambia kwamba baba sitatahiriwa kwenye kisu ambayo ni tohara ya jadi. Nikimueleza kwamba kwa sababu najua madhara, nimeshapewa elimu ya nini kinachofanyika huko na ni madhara gani nitakayopata mimi kwa baadaye. Lakini mzee wangu hakunielewa kabisa. Alifikia hadi hatua kutaka kuniambia kwamba basi ukitoka huko usirudi, wewe sio mwanangu tena na usirudi nyumbani.
Miradi inayofadhiliwa na PEPFAR kupitia CDC na kutekelezwa na shirika la AMREF Health Africa imekuwa msaada mkubwa kuwezesha kampeni za tohara kwa wanaume hapa Mara na kuondoa athari nyingi zilizotokana na tohara za jadi ama kutofanya kabisa tohara kama wanavyoeleza watoa huduma za afya.
Na wameweza kukubali kwamba sasa tuna uwezo wa kufanya tohara, watakuwa wanatusaidia kutuletea wateja, au kama kutakuwa kuna muunganiko, tutakuwa tunawafuata wateja kule waliko, tunaweza kuwafanyia tohara.
Kwa tunawapokea, hatupotezi muda, na anapoingia anapata maelekezo na anapokewa vizuri kwa ukaribu na kuhakikisha haki zake zinasimamiwa, maana wengine hawataki kujulikana wametahiriwa kitabibu.
Hili ni gari maalum linalotumika kama chumba cha upasuaji kwa ajili ya kutoa huduma za tohara kwa wanaume katika maeneo mbalimbali ya Mara. Dr. Mahesh Swaminathan ni mkurugenzi mkazi wa kituo cha Marekani cha kudhibiti na kuzuia magonjwa CDC hapa Tanzania. Amesema kuwa miaka 20 ya huduma za PEPFAR Africa imekuwa ya mafanikio na kueleza kuwa Tanzania imekuwa kinara katika jitihada za kudhibiti maambukizi mapya.
So Tanzania has been a leader in this. PEPFAR has worked with other countries as well to provide mostly in Eastern and Southern Africa, and millions of men have been circumcised.
Hivyo Tanzania imekuwa kinara katika hili. PEPFAR imeshirikiana na nchi nyingine kutoa tohara kwa wanaume hasa katika nchi za mashariki na kusini mwa Africa, na mamilioni ya wanaume wametahiriwa.
It's been a very effective prevention of the spread of HIV.
Jambo hili limekuwa ni afueni madhubuti ya kudhibiti maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi.
So really, once again, I really think that the last thing, by the way, is that as Tanzania moves forward, Tanzania is very close.
Kwa hivyo nadhani Tanzania inaposonga mbele wanapaswa kujivunia sana mafanikio haya.
Tanzania should really be proud of its successes.
Tangu mwaka 2014 hadi mwaka 2022, mkoa wa Mara umeweza kutoa huduma za tohara kinga kwa wanaume takriban 204,000, wakati jitihada zaidi zinaendelea ikiwemo kuwashirikisha viongozi wa kimila na kuwapa elimu kuhusu tohara kinga na umuhimu wake kiafya. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Mara.
Kwa mtazamaji wa Maisha na Afya, popote pale unaponiangalia, fahamu kwamba maisha na afya ndio mtaji mzima wa afya katika maisha yetu ya kila siku. Afya yako inapotetereka, maisha pia yanatetereka. Ni vyema basi tujitambue hivi sasa ili kuboresha maisha na afya kwa kutunza afya ya mwili wako. Shukran kwa wote ambao wananiangalia hivi sasa katika Maisha na Afya. Kipindi hiki kimesimamiwa na Omari Kaseko. Mimi ni Mkamiti Kibayasi.